Kama mchezo wa leo dhidi ya Ihefu dakika zote 90. Kipindi cha kwanza mashabiki ni kama walikuwa wanawashutumu wachezaji, wanawanyoshea vidole, wengine wakipiga sana kelele. Unadhani shida ilikuwa wapi hasa?
Unajua, kwanza tumshukuru Mungu tumepata pointi 3 na tumeweza kupata ushindi leo, lakini kikubwa ni kwamba mashabiki kulalamika ni kawaida na hiyo inatokea kwa sababu kama unavyojua kwamba tumetoka kwenye mchezo dhidi ya Singida, timu yetu haijafanya vizuri, tumeweza kudraw. Lakini na mechi ya leo ukiangalia the way kikosi kilivyokuwa kinacheza, kwa hiyo kama mashabiki lazima wanakumbuka machungu aliyokuwa yametokea. Kwa hiyo kushout kwa mashabiki ni kawaida, kwa sababu shabiki anataka timu yake ifanye vizuri, timu iweze kupata ushindi.
Wengine walikuwa wanasema labda Simba shida kwa hamna fitness coach. Tumezungumza pale na Isa Azam, anasema Simba shida hamna fitness coach, wachezaji wako vizuri, ni kama performance imeshuka. Wewe umeionaje Simba?
Inawezekana na pia nafikiri ni tatizo kubwa. Kama unaona, yani sasa hivi injury ni nyingi sana. Mechi iliyopita tumepata injury, alifunga goli kapata injury. Leo tunapata injury nyingine. Maana Sakho na yeye akashindwa kuendelea kucheza. Maana ni kwamba ni kweli tunakosa, tuna lack of kocha wa mazoezi, kocha wa fitness hayupo, hatuna. Kwa hiyo nafikiri pia hata sisi tunaona huku nje, sio tu kocha wa mazoezi, lakini pia hata kocha wa magolikipa hatuna. Maanake kikosi kikubwa kama Simba, mwisho wa siku mtaishia kumlaumu kocha. Je, kocha mmempa nyenzo zote ambazo anapaswa kuwa nazo? Anatakiwa aje na kocha wa mazoezi, awe na kocha wa magolikipa, lakini kocha hana. Umenielewa? Kwa hiyo inawezekana pia ni tatizo kubwa ambalo linaigharimu timu yetu. Leo unakuja mchezaji huyu hayupo, kesho kacheza, kesho kutwa hayupo huyu, kesho kutwa huyu. Kwa kweli msimu uliopita kilitukosti hicho kitu na sasa hivi tunaona tena kinarudia. Nafikiri ni wakati sasa wa viongozi wa Simba kuangalia na wapi tunatukosea ili waweze kuleta makocha viungo na nini. Hata kama kikosi kikifanya vibaya, tumtafute mtu wa kumlaumu, lakini kwa sasa hivi tutawalaumu viongozi kwa sababu hawajatuletea watu ambao ni muhimu kwenye kikosi.
Mpaka sasa hivi Simba ilivyocheza, sajili ambazo zimekuja Simba Sport Club nadhani zimelipa tayari.
Usajili ni mzuri, wachezaji wa Simba ni wazuri, hakuna mchezaji mbaya hata mmoja kwenye Simba. Na kama umeona hata mechi ya leo, mchezaji professional na wameweza kuamua matokeo. Timu bora imeweza kupata ushindi mbele ya Ihefu. Hii yote ni ubora wa kikosi ambacho tulichonacho. So tuna wachezaji wazuri, wazuri sana, lakini ni kwamba kuna vitu vidogo vidogo ambavyo mchezaji anatakiwa avipate, ndo kama hayo mazoezi, awe fit, awe nini. Sisi ndo tunavikosa. Kwa hiyo nafikiri ni wakati sasa kuangalia ni wapi tunakosea, walete makocha wa viungo ili angalau kikosi chetu kiweze kucheza vizuri. Leo huwezi kumlaumu kocha kwa sababu mchezaji anacheza anapata injury anakaa nje, mchezaji huyu anacheza anapata injury anakaa nje. Mwisho wa siku
Pengine labda timu kushuka kwa performance huenda na mashabiki mkao mmechangia, kwa sababu mchezo wa leo umeonekana kama vile mashabiki mpo wachache sana.
shabiki anapenda timu yake ifanye vizuri ili aweze kuisupport timu yake. Wote hatuwezi kulingana. Mimi naweza nikahudhuria kila mechi, hata Simba leo inashuka daraja naweza kwenda uwanjani, lakini wote sio wanaweza kuhimili hivyo vitu. Shabiki mwingine hawezi kuhimili, yeye anataka kuona timu inapata ushindi. Kwa hiyo kutokana na mwenendo wa kikosi chetu na kikosi the way kinavyoenda, ndio maana watu wengi wanarudi nyuma. Watu wanarudi nyuma kwa sababu kikosi hakienda vizuri. Kwenye ukweli tunasema, kwenye mazuri tunasifia timu yetu, lakini sasa hivi nafikiri sasa ili tuwe angalau tuzungumze na viongozi wetu waone kwamba kuna makosa na kuna matatizo ambayo yanatokea.
Kwa mambo ambayo umeyasema na namna ambayo umeyaona kwa hali hii, inakupa taswira gani kama ikiwa ikiendelea hivi kwenye michuano ya kimataifa?
Tuliona msimu uliopita tulianza msimu vibaya, tukaanza msimu na injuries zilikuwa kibao, lakini mwisho wa siku tukakosa ubingwa. Kwa hiyo na msimu huu kwa staili hii, kama unaenda mechi hii unakosa mchezaji, mechi ijayo unaye mchezaji, maana yake inakuwa ni vibaya kwenye kikosi. Mwisho wa siku ubingwa tutakuwa tunausikia tu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sasa hivi tunaelekea dirisha dogo, tunajua mabadiliko yanafanyika, wafanye mabadiliko makubwa. Tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa, tuko hatua ya makundi Champions League. Hauwezi kwenda na kikosi ambacho leo injury, kesho kutwa huyu hakuna, huyu hakuna. Nafikiri viongozi sasa wafanye mabadiliko, watuletee kocha wa viungo.
Bana, shukrani sana.